Kwa sababu alikuwa ananiambia, kwa sababu alikuwa ananiambia
Mmeongelelea na huko alafu naleta uchafu hadi kwa kanisa, mambo ambayo haieleweki.
Alikwambia ana bibi mzee kama huyu anaweza kosa kuwa na bibi kweli?
ana bibi, ni sister yake, sister yake.
Na juu si mara moja ama mara mbili, hata wewe nimekuona, si Sunday moja ama mbili nimekuona kwa church. Tusha mimi ikifika wakati wa kuongea, si mimi nasemanga mimi ama pastor na lazima utambulishe bwana yako, na huyu ni Pastor Jacob and you are there, ulikuanga hapo.
Waintroduce bwana yako.
So kitu yenye unasema you are lying. Hiyo ni uongo mtupu. Ulikuwa unajua huyu ni bwana yangu. Alafu saa hizi ndio unaniletea kesi
Sikuwa najua,
Hebu basi tuambie ukweli ndo
hapa.
sikuwa najua.
usaidike kama nani.
Naharibu hadi church ya Mungu yenye mi na hudumu na nyinyi mnakuja kuharibu.
Sio mimi peke yangu, tuko wasichana wengi hadi wanampigianga simu.
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. Thank you so much for the love and the support that you've been showing on this side. I appreciate you. I love you. Now we are almost there, eh? 20K subscribers. We are on road to 20K subscribers. Na naona, inshallah, tutafika hapo very pause. I can see we are almost hitting 20K subscribers. Asanteni sana for the love na support yenye mmekuwa mkinishow. So, kama kawaida, we are here on the streets. Now, what do we do kwa streets? We are here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. And as you can see, I have my guest with me, a very young, lovely lady ambaye tuko na yeye hapa leo. Na nataka kama kawaida tumpe chance atusalimie, atuambie jina yake, anaitwa nani na sababu yenye tuko na yeye hapa, si ndio? Hebu kwanza salimia fans wetu.
Hi guys, naitwa Lilian na huku nimekuja kwa issue fulani,
Yeah.
na huku issue kuna kitu ilikuwa imehappen, nikamleta huyu anisaidie. Kuna pastor ambaye alikuwa pastor na alikuwa na to date na kuna bibi na alinipatianga ball, nikazaa mtoto, ndio akakuwa mkubwa, nikimpigia simu ashiki, ndio maana imenileta hapa.
Okay. So, hata hujatuambia jina yako ni nani before hata tuendelee. Umesema jina?
Lilian.
Anaitwa Lilian. Lilian tulipata na yeye akaniambia kuna issue na issue inahusiana the father of this kid ambaye ni pastor mahali kwa ile kanisa alikuwa anashiriki. Na unaweza tu elaborate, utueleze tu kidogo kuhusu what happened. Ndio sasa imefika to a point where umetaka kuenda kwake ama kumconfront.
Okay, nilikuwa naenda church fulani na huyo pastor alikuwa ananidate, yeye ndo alini advice nikujange church yake. Kumbe aliniambia hivyo ndo tukutanange, na unitumia message tukutane pali fulani, tunaenda huko na tunaongea. Alafu ikafika pahali nikashika boli yake kuja kumwambia kwa message ashiki simu, anakata. Sasa ikabidi niite msaidizi akuja nisaidie ili nijue cha kufanya, kama ni kukaa na mtoi akae, kama ni kunisaidia anisaidie.
Okay, huyu mtu ako na how many months? Juu naona ni katoto kadogo.
Kuna 7.
Ako 7 months. So kumaanisha alikuwa all along umekuwa ukilea huyu mtoto peke yako.
Eh,
Saa hii penye tuko ni nje kwa plot ya huyo pastor.
eh, eh,
Unajua nyumba yake? Unajua kama ako ama hayuko?
eh,
So tukitoka hapa saa hizi utatupeleka hadi kwake.
eh,
So we want to go there, at least tuende tupate answers to why alifanya venye alifanya. We don't know why. Na we are not even sure that we're going to find him, but we want to give it a try, si ndio? We are here, tuna risk tu tuone kama tutapata answers to what we are looking for. Hebu tupeleke na mtoto analia. Usichukue miguu. Ulikuwa umeangalia kama ako?
eh.
Ama hata hujui? Oh, sorry, sorry, sorry. Ai, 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 ai. Ni wapi? Ni huko. Hebu bisha. Sasa tunapisha na mtukaribishi.
Oh, tulikuwa tunaongea hapa kidogo lakini mko karibu.
Aha. Sasa mi naitwa Wambo.
Poa sana.
Sijui Sijui kama unajua huyu msichana
Huyu msichana anakujanga kwa church, ni mshirika wetu.
ni mshirika wa church. Ameshai kupigia simu?
Hatujaiongea hapana.
Lilian, ushaiongea na madam? Unaitwa nani? Sorry.
Mi naitwa Anita.
Unaitwa?
Anita.
Pause kwanza, usijiite. Unaitwa nani?
Naitwa Ann.
Unaitwa Ann.
Pastor Ann.
Pastor Ann.
Yes.
Okay, Mr. Unaitwa nani?
Jacob.
Jacob.
Unaitwa nani?
Pastor Jacob.
Pastor Jacob. Unajua huyu msichana?
Sijai kumuona.
Hujai muona?
Yeah. Lakini
Okay. Acha hata nisimame hapa. Unaweza tuzimia hii tafadhali?
Sawa.
Mnajua kwa nini tuko hapa? Juu tumebisha mkasema tuingie na mjui kama ama mnakaribishanga tu watu.
Kwanza tunakaribisha watu juu sisi unasikia mimi ni Pastor Ann, bwana wangu hapa ni Pastor Jacob.
Aha. Yeah.
So nyumba ya pastor lazima kukue kunakaa kukuja watu.
Watu wanakujanga sana.
Wanakuja kutembea, tunawapea neno hivi. So tunakaribisha watu throughout.
Okay. Okay. Lilian, unaweza mind kuongea kidogo at least uambie ni nini imetuleta hapa?
Mimi naitwa Lilian na kitu imenileta hapa ni Pastor Jacob. Nilikuwa naenda church yake na ni yeye ndo aliniadvise niende church yake.
Na usiogope kuongea, sawa? Usiogope.
Aliniadvise niende church yake na kuniadvise nikaanza kuenda, kumbe alikuwa amepanga to date. Sasa after watu to date, sasa after watu kutoka tunakaa wawili, tunaongea na niambia pale tutapatana.
What?
Hadi ya huu nitumia message tukutane pale fulani. Tunaenda tunakutana, ananibuyia lunch, usiku tunashinda hadi wakati alinipe ball, nikazaa mtoto, sasa hii ndio huyu hapa ni mkubwa.
Chabu goja. Eti wanga after church mnakuwa mna date, mnabaki mna date na yeye after church.
Kumaanisha wamekuwa na uhusiano.
Kumaanisha kuna kitu inaendelea kati yenu. Hiyo ni ukweli, Pastor Jacob? Bwana wangu naweza is it that true?
huyu hata simjui. Hakuna kitu kama hiyo.
Unamjua?
Unajua huyu msichana first of all?
Unamjua?
Mshirika wa kanisa lakini simjui vizuri.
Ushaimuona mahali?
Kwa kanisa.
Ushaimuona?
Nishamuona kwa kanisa lakini alikuwa mshirika lakini sijai kumuona mahali.
Mshaiongea na yeye?
Hapana.
Hujaimuongelesha?
Yes.
Hebu goja.
Alikupigia simu ukachukua?
Sasa hiyo vitu anasema unataka
Pause, pause. Mbona unacheka?
ati na si ulikuwa umesema kwanza umjui. Na sasa na mimi najua nishamuona kwa church. Mbona unataka kukana hiyo kitu?
Bwana, simjui.
Huyu msichana anaweza kuwa ajui venye anasema.
Amekuwa akikupigia simu uchukui simu zake.
Hata sijai kumuona kwa simu yangu.
Hawezi kuwa ati anasema vitu zenye hajui.
Mimi simjui, mimi simjui.
Acha kudanganya, unanijua.
Hapana.
Tulishakutana na wewe, wewe ndio uliadvise tuende kanisa, tukaanza kudate watu wakitoka nje na si mimi peke yangu, wasichana wengi sana.
Sasa kwa hivi, hiyo maneno sitaki hapa kwa boma yangu. Fanyeni hivi.
Hapana, haitaisha.
Hapana.
Lazima tuongee hii kitu na nijue juu huwezi kuwa hiyo ndio vitu zenye unafanya kwa church na wewe ndio mwenye kuongoza kanisa, alafu inakuwa kazi yako ni kuchukua wasichana.
Sasa
Na the matter was hadi ako na mtoto na huyo mtoto ni wako.
Nani, Madam Ann, ushaisikia kesi ingine ama nini ya kwanza?
Yes. Sijaisikia. Hiyo ndio maana hadi nimeshtuka juu sijaisikia. Hiyo kitu maybe umeanza juzi. Sasa hivyo ndio tutajenga kanisa surely?
hapana. Sasa hii mahali maneno imefikia, toke nje tukaongee huko nje.
Hakuna, no, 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 hakuna.
Hapana, hapana, hapana. Hapa ni kwa nyumba, hapa ni kwa nyumba.
Lazima uniambie.
Hapa ni kwa nyumba, hapana.
Hakuna. Sasa hebu niambie hii ni picha gani?
Ni hapa.
Sasa tutafungua hadi kanisa. Hii ni picha gani na wewe ndio kiongozi wa church?
Anafanana na wewe, si atafanani na wewe.
Hapana, hii maneno.
Hebu kwanza uelezee bibi yake kuliendaje juu kuna vitu zingine
Unaniaibisha. Hebu ongea msichana, juu hata wewe uko na makosa. Mbona ukakubali pasa mwenye anakuhudumia ukamkubali, na unajua kwanza zaidi ni baba ya mtu ni bwana ya mtu. Ulikubali kwa nini na uko kwa kanisa?
Hapana, sikujua ni pastor,
Hukujua ni
huku unajua ni pastor na
alikuwa
pasta na ulikuwa unaenda kanisa?
alikuita kwa kanisa.
Eh? How?
alikuwa ananiambia ati nikuje church, hiyo church ni ya rafiki yake. Sasa mimi nikaanza kukuja huko juu ananidate. Nikajua yeye ana bibi.
Na juu ushai, hebu sikiza msichana, usikize hapa msichana. Ushai kuja, unakuta sisi ndio tunahudumu, mimi ama Pastor Ann.
Pastor Jacob bwana yangu. Hiyo kitu tunaona tuna introduce kwa church juu ya wageni. How come wewe hukukuja kujua? Mbona unadanganya juu hata nyinyi wasichana wa siku hizi mnakuwa na mambo.
Hebu kuja hapa na uache kuogopa kuongea.
Mbona hauwezi kuja hizo siku zote na ukose kujua ati hata mtafanya nisimame.
Ongea.
Hii kitu lazima
Sasa hapana, hapana.
Hapana.
uniambie ni nini inaendelea kati yenu wawili?
Sasa hii
Akuelezee vile ilikuwa kwa sababu yeye
maneno tumalizie hapo nje.
Hakuna kitu inamalizika,
Hiyo maneno
anajua hakuna cha nje.
hatumalizi,
eh?
Ambia bibi yako ukweli,
hatumalizi,
Hakuna cha nje.
Pastor Jacob.
hatumalizi, hatuwezi kuwa.
Hakuna. Hii maneno tumalizie hapo nje.
Hapana.
Mwere ma ni nini,
Sema ukweli
Hapo nje.
si umwambie tu kweli.
ishe.
Hapana, hapana. Hiyo mimi simjui.
Hapana, unajua.
Simjui.
Ukweli ishe.
Simjui.
Hata sitaki kujua. Hebu niambie stori za mtoto, juu hadi ako na mtoto.
Hmm? Ah, hapana, hapana, hapana. Mimi simjui.
Hapana, hapana nini? Hiyo lazima hadi
Hii maneno
Ndio hii evidence, ndio
tuite bishop
tumalizie hapo
hii
tuongee.
nje.
evidence.
Hey, hey.
Ndio hii evidence. Sema ukweli.
Mimi simjui.
Yaani hiyo muda yote
Unanijua.
Okay, umekuwa ukimpigia simu?
umekuwa ukifanya mambo kama hayo surely.
Eh.
Mimi simjui.
Amekuwa akikupigia simu uchukui, si ndio?
Hapana, hata simu yake sikuangi nayo.
Hauna simu yake, huna namba yake.
Na mkipatana mlikuwa
Sina namba yake.
Okay, mlikuwa mnapatania wapi?
mnapatania wapi? Wewe mlikuwa mnapatania na yeye wapi?
Alikuwa mshirika wa kanisa.
After church.
Na mbona wewe hujai niambia venye inaendelea?
Mbona hukukuja kuambia huyu madam?
Alafu saa zile mtoto amekuwa mkubwa ndio unamleta.
Alikuwa ananiambia hana bibi.
Eh?
Mimi nikajua hana
Tutajuaje kama ni
Aje ana
bibi.
ya bwana yangu ama si ya bwana yangu?
bibi na ni pastor.
How?
Alikuwa ananiambia hana bibi, wanashiriki na sister yake.
Wewe ulikubali hata
So alikuwa amesema huyu ni sister yake.
Sasa after church ananiambia tukutane.
Oh, sasa mimi hiyo wakati nilikuwa sister yako.
Hapana. Sasa hapana, hiyo maneno tufanye hivi, tumalizie kwa kanisa.
Nilikuwa sister yako hiyo wakati, si ndio? Hakuna.
Hiyo maneno toke nje tuongee.
Sijai,
Hapana.
Hakuna cha nje, ni
hapana.
Hapana.
hapa.
Toke nje tuongee hiyo maneno.
Ongea
Okay,
Hakuna cha nje.
ukweli.
Pastor Jacob.
Ongea ukweli.
Pastor Jacob.
Huyu ujue ni mtoto mdogo na hata anaweza fanya ufungwe huyu.
Hapana.
Eh? Juu mimi akifika mahali aseme ataacha mtoto hapa, nani atalea mtoto?
Hiyo maneno tuzungumze tukiwa nje. Hiyo maneno
Na tena unaharibu hadi jina la Mungu, unaharibu church ya Mungu. Isemekanaga ni church ya mapasta wanatongozaga wasichana. Hiyo ndio tunahubiri.
hapana. Hiyo maneno tumalizie hapo nje.
Ebu ngoja before nani Pastor Ann, wewe ni Pastor Ann.
Yeah, Pastor Ann.
Before tuendelee, huyu msichana na sijui huyu msichana alikuwa anaogopa juu huyu pia alimwambia hiyo mimba si yake. Nataka akwambie details to details. Na uonge ukweli kwa sababu nao nimekuleta hapa.
Sawa.
Sawa?
Uongee ukweli juu nijue venye step yenye usiogope.
Uongee ukweli na usiogope. Actually hata hakuwa anataka actually hata ni kama hakuwa anataka kuja kuleta huyu mtoto. Sijui what happened. So nataka uonge ukweli, useme what happened. Sawa?
Sawa.
Uongee ukweli. Juu nyinyi watu wawili mko na makosa.
Kutoka upate mimba, kutoka upate mimba
Ilikuwa inaendelea aje?
ikakuwa hadi ukafakuze mtoto.
Ikafika mahali ya kujifungua mtoto anatoshana hivi.
Just tell us what was happening.
Ilikuwa hivi, mimi na huu pastor alikuwa anapita hapo. Sasa ilifika pahali nilikuwa naendea maji, after kuendea maji nakutana naye hapo. Ya kwanza niliomba maji nikampatia, ya pili akakuja akaniita akaniomba namba. Akaniambia mimi niko na church fulani naendanga na niko na sister yangu ni pastor. Sasa nikasema haina otherwise nitaanza kuenda. Akaniambia wewe enda tu ikifika church ikiisha tunakutana hapo nyuma. Sasa nilikuwa naenda nikijua after church tunakutana hapo nyuma.
Mnyonyesha mtoto, mnyonyeshe.
Sikujua kama hapo kama ako na bibi ameoa, kumbe ako na bibi.
Na wewe mbona haukumuuliza? Wewe mbona ulimkubali tu once? Mbona haukumuuliza either ako na familia ama hana? Umuulize yeye ana play, ni part gani kwa church ana play?
Kwa kanisa, yeah.
Huyu ungemuuliza. Wewe mbona unakuja unachukua na the matter once unajua hiyo ni church.
Hapana.
So obvious hata mnafanya dhambi. So hata wewe huko unakuja church, so hata huko unakuja church juu ni church.
Hapana.
Ulikuja juu ulikuwa
Ulikuwa unakuja tu
Kwa sababu alikuwa
umeongelelea na huko alafu naleta uchafu hadi kwa kanisa. Mambo ambayo haieleweki.
ananiambia
Alikwambia ana bibi mzee kama huyu anaweza kosa kuwa na bibi kweli?
hana bibi, ni sister yake.
Na juu si mara moja ama mara mbili, hata wewe nimekuona si Sunday moja ama mbili nimekuona kwa church. Tusha mimi ikifika wakati wa kuongea, si mimi nasemanga mimi ama pastor na lazima utambulishe bwana yako, na huyu ni Pastor Jacob and you are there, ulikuanga hapo.
Waintroduce bwana yako.
So kitu yenye unasema you are lying. Hiyo ni uongo mtupu. Ulikuwa unajua huyu ni bwana yangu. Alafu saa hizi ndio unaniletea kesi
Sikuwa najua.
Hebu basi tuambie ukweli ndio
hapa.
Sikuwa najua.
usaidike kama nani.
Mnaharibu hadi church ya Mungu yenye mimi na hudumu na nyinyi mnakuja kuharibu.
Sio mimi peke yangu, tuko wasichana wengi hadi wanampigianga simu.
So kumaanisha hajakuwa na uhusiano na msichana na wewe peke yako.
We na wewe surely, hiyo ndio mambo yenye
Hapana. Wasichana wengi.
Hapana.
unapelekanga kwa kanisa, unataka kuniaibisha hadi mimi.
Mimi simjui.
Umjui kwa nini?
Ati unijui
Simjui.
Anasema aje umjui?
unanijua. Ndio mtoto wako hapa.
Unasema umjui na yeye anakujua. Na mbona akakuja kwa kwenda kwa
Mimi simjui.
Kwa mtu mwingine alikuja tu kwako.
pasta mwingine? Kwa nini hakuenda?
Simjui.
Acha kudanganya
Simjui.
Wacha kunibeba hivyo na unanibeba.
pastor, sema ukweli. Sema ukweli.
Simjui. Simjui.
Unamjua?
Unasemaje umjui na ulisema ulimuona kanisa?
Simjui.
Hebu ongea ukweli.
Alikuwa mshirika wa kanisa lakini mimi simjui baada ya hapo.
Alafu
Umjui baada ya hapo?
okay, na hivyo venye anasema kuhusu wasichana wengine juu si yeye peke yake, na maybe ni wengi wamekuwa maybe hata maybe si yeye peke yake amekuwa na mimba.
Simjui.
Marafiki zake pia at the same time they were in your trap.
Hii simu tukichukua haina namba ya huyu msichana, ama tupea huyu msichana haina namba yake kwa hiyo simu, ama muanga mkimii tuna delete message, si ndio?
Sasa niko na washirika wengi. Niko na washirika wengi kwa kanisa lakini sasa huu simjui.
Ati unijui after wa kwanza kuanza kunidate si mimi peke yangu. Uliniona, nilikuona na mwingine akakimbia, ndio kanidanganya tu hiyo ni mtu tu umemwalika.
Sijui tutafanya either tuachane kama hii ndio mambo umeanza.
Sasa hapana.
Mimi neno ya Mungu haitaharibika.
Ama tuende tu tusovie basi mambo kwa kanisa.
Tuachane ulee huyu mtoto. Juu hata tukienda kanisa mimi utaniaibisha.
Ama tusovie mambo kwa kanisa.
Ushaisikia mimi maneno kama haya unaanza kuniletea? After all hiyo miaka yote tumeishi na wewe. Bwana wangu, hiyo miaka yote tumeishi, tumelea watoto wamekuwa wakubwa. Finally unaletea kesi kama hizi.
Ama nikuachie mtoto ukae na yeye basi.
Ujue hivi.
Simjui.
Unasemaje umjui?
Na hapa ni kwa boma yangu. Kwa hivyo mimi simjui na mtoke hapa kwangu muende.
Okay,
Hatutoki.
Yes.
what about tuende tupeleke hii mambo kwa kanisa?
Na ikifika kwa kanisa ujue bishop ako hapo.
Hakuna haja ya kwenda kwa kanisa.
Lazima hiyo kitu ijulikane. Hauwezi fanya hivi, hauwezi kuwa hivyo. Hiyo ndio mambo yenye uanga unafanya.
Ama ukae na huyu mtoto
Haiwezi,
Mimi
umlee. Mlee basi juu
haiwezekani,
nimesema
umenifanyia vibaya.
haiwezekani.
hivi, hii ni boma yangu na siwezi kuambiwa ni mtu vile nitafanya.
Hakuna cha boma.
Kwa hivyo hapa wewe ni bibi yangu, huu mimi simjui.
Wakati ulikuwa una date watu ulikuwa unajua cha boma? Hakuna, unanijua.
Simjui. Simjui.
Umedate na wasichana wengi sana.
Huu ni bibi yangu lakini wewe ulikuwa mshika wa kanisa na wewe sikujui.
Unanijua.
Sasa unamrukaji unasema umjui.
Unamruka. Sasa hii ndio umekuwa mzuri.
Mshika hapana. Mimi najua mimi kuna bibi moja, kwa hivyo mimi simjui.
Na yeye hajasema yeye ni bibi yako, yeye
Bibi moja.
Na mbona anasema ulimwambia hata hauna bibi na hujaoa,
amesema ulimweka mimba.
Mimi simjui.
ukafika hadi kufanya umzalishe.
Mimi simjui.
Sasa imekuwa umjui. Sasa venye ninaona hii kitu hata hatutakisia hapa. Ilikuwa easier kama tungekisia kwa nyumba juu vitu zingine si za kutoka nje, but juu mnaonekana nyinyi wawili mko na hada na agenda mko nayo, we si mzuri
Kanisa, wazee wa kanisa basi waitwe.
Hapana, ananijua.
na huyu si mzuri.
Anajua vizuri
Mimi
Tunaongelelea
sana.
simjui.
kwa watu wa kanisa,
Na kwa hivyo
Kwanza kuna siku nilitaka
leaders
na sasa tuseme
kukuja huku.
na wazee wa kanisa.
hivi,
Wewe kwanza wazee wa kanisa ndio
Nilitaka kuja huku.
hapana, hii nyumba ni yangu na sitaki mtu aniambie vile nitafanya.
wataongea. Na sasa tukifika kwenda hadi kwa
Kwa hivyo wewe
Hapana, lazima
church.
ndio bibi yangu, huyu mimi simjui.
utaambiwa kwa sababu umefanya vibaya.
Simjui.
Sasa hii nimekuwa bibi yako, ulikuwa
Pasta kuangi hivyo.
Hapana.
ukitongoza huyu, hauko unajua
Pasta kuangi hivyo.
Siwezi kuambia nyumba yangu vile nitafanya.
uko na bibi, ukitongoza huyu hauko
Hapana.
Mimi simjui.
unajua uko na bibi.
Hapana.
Simjui. Mimi simjui.
Sasa utashinda ukisema umjui na mtoto hata anakufanana.
Na anasema
Hapana, mimi ni mshika wa
Ananijua, si ati anijui.
umjui na hadi ako na
kanisa lakini mimi
Acha
mtoto wako.
simjui.
kudanganya.
Sasa huyu
Ndio
Mimi simjui.
mtoto
huyu, advice ndio
Mshika wa kanisa mimi
atalelewa na nani?
huyu.
simjui.
Oh, hapo ndipo tumefikanisha. Hapo mwanangu ndipo tumefikanisha na wewe, si
Hapana.
Acha kuchiti
ndio?
Mimi ni pastor.
wasichana. Unachiti wasichana wengi sana na uko na bibi na
Wewe ni pasta, si ndio?
Mimi ni pastor wa
watoto.
Alikwambia utake responsibility.
kanisa na ni mtu wa kuchunga kila mtu. Kwa hivyo mimi simjui. Mshika wa kanisa.
Sijui na unanijua.
Alikuambia utake responsibilities ukakataa. Akakwambia huku unatuma pesa za mtoto za child support ukakataa. Amekupigia simu huchukui.
Huku uko na pesa mingi, mingi sana hadi umefika mahali unaenda unakuwa na side chick. Uko na pesa mingi sana, si ndio? Uko na pesa mingi sana. Si uongee, mbona saa hii unanyamaza?
Mimi simjui, niko na washirika
Mbona saa hii unanyamaza?
Mwingine ako na mimba
wengi.
Ukidate, mbona
yako. Ukae ukijua
Hapana, mimi niko na washirika wengi
mkidate mlikuwa mna date?
hivyo.
kwa kanisa na mimi simjui.
Mgani huyo?
Saa hii umekuwa umjui.
Anaitwa Teresia.
Teresia ni wa kanisa.
Tunakujanga na yeye.
Ako na mimba yake. Kwani amekuwa kidate tu wasichana sako yako?
Na nyinyi mbona mlikuwa mnakubali wewe unajua kuna mtu ametia mimba. How come sasa wewe ukakubali?
Ama
Nilijua wakati tulikutana gate moja. Yeye alikuwa anamtafuta, mimi nilikuwa namtafuta.
na nikuulize, so mlipatana wewe na Teresia, Teresia ako na mimba na wewe sasa ulikuwa na mtoto?
Kwa gate.
Hey. Hey, hii hata mtoto haiwezi eleweka.
Mimi simjui. Na mimi niko na washirika wengi kwa kanisa, kwa hivyo hiyo maneno yote
Sijui tuweke kwa magazeti, sijui tuiweke wapi. Mume wangu kutoka leo hadi nimekuchukia.
Hakuna cha ushirika, hakuna cha ushirika.
imalizike huko nje. Kwa sababu hapa
Juu sijawahi sikia kuwa
Hakuna, ni
ni kwangu na siwezi
na kesi
hapa.
kuambia, siwezi, hakuna mtu, hapana,
kama hiyo. Sijawahi.
Tunamalizia hapa.
Hebu
hakuna mtu anaweza kuniambia
Sasa
niambie kwanza kitu ya muhimu, huyu mtoto
kwangu vile nitafanya.
nani?
Hapana, hakuna mtu anaweza niambia kwangu vile nitafanya.
atapelekwa wapi?
Mimi simjui.
Pastor Jacob, acha kushinda ukisema unjui.
Ah,
Hey, hey.
Sasa huyu msichana
nasema nini?
Huyu si mwenda wazimu na si nyumba ingine
amekuja
Mimi hapana, mimi nimeokoka lakini
alikosa akakuja huku. Umeokoka?
Hakuna cha kuokoka, hakuna cha kuokoka.
niko na washirika wengi, kwa hivyo na kuna watu wengi wanakuja na watoto, lakini mimi nani
Na juu huko kuna wababa wengine, mbona hajasema baba mwingine, anasema wewe, mbona?
akupelekea Alafu
nimesema hivi, hapa ni kwangu na ni mimi siwezi kuambia vile nitafanya.
Acha kudanganya. Wewe mwenyewe unajua kitu ulifanya. Wacha kudanganya bibi yako, sema ukweli.
Na hakuna mtu anakataa ni kwako.
mlikuwa okay, ebu
Yes, ni
Hakuna mtu anaweza kuniambia.
Lilian, ebu tuambie mlikuwa mnapatania wapi na saa ngapi?
kwako. Mlikuwa unapatania wapi? Juu hata wewe si mzuri.
Tulikuwa tunapatania kona. Na yeye ndo alikuwa akifika hapo ananipigia simu ananiambia kuja sasa nimeshafika.
Mkona.
Mimi nakuja, navaa vizuri nakuja, tunaenda ananipeleka, ananibaia mavitu, tunamaliza.
Mnaenda kwenye mnaenda. Naye mbona hujawahi jiuliza?
Kumbe after mimi ni wengine.
Hebu kwanza, hebu hata wewe nyamaza, hebu hata wewe nyamaza.
Ebu acha tu explainie mami.
Wewe mbona huko unamuuliza? Mbona kama mnaenda kwa marojins, mbona huko unamuuliza? Juu tunaishingi kwenda mahali fulani, wewe hauna kwako na hauna hujaoa.
Nikitaka kumuuliza anaruka story. Nikitaka kumuuliza anaruka story.
So
Anasema mimi niko na pali naenda. Na sasa hataki kunipeleka kwake.
hataki kukupeleka kwake.
Sasa siku moja nilimfuata. After kuniachilia hapo kwa barabara, Akanipandisha tuktuk, nikasema mwenye tuktuk asiende, tumfuate. Tukamfuata, nikajua hadi kwa mlango yake.
Na ndio maana huyu msichana na sahii hata amekuja kuacha mtoto, amekuja kuachia mtoto. So that's on you.
Huku ni kwangu.
Sasa
Utatoka muende na yeye, sijui kama utamjengea, sijui kama utamrentia, lakini si kwa nyumba yangu.
Hapana, namwacha hapa akae na yeye.
Ushainiona mimi kwa hiyo date yenu? Ushainiona? Hii ni nyumba yangu. This is my house. Unasikia? Hii ni nyumba yangu.
Sasa yeye akitudate alijua atanipeleka wapi.
Na secondly, mlifanya makosa.
Okay, wewe nikuulize, how old are you?
Mlifanya makosa mkiwa wote wawili. Sasa ujue venye mtafanya, either mchukue.
Uko na miaka ngapi, Mister? Uko na miaka ngapi?
niko na 45.
45.
Yes.
How old are you?
Mimi niko na 22.
22 and 45.
Hebu sikia.
Yes.
Sikia.
Na ndio niko mchungaji kwa sababu mimi kazi yangu ni kuchunga kondoo.
Unaangalia age gap ni ya ngapi?
Hakuna cha
Ah,
Kuchunga kondoo na unakula
uchungaji.
kuchunga kondoo
Kondoo
kondoo.
umechunga
Yeah, hapana.
gani na unachunga
Mimi kazi
ukaleta mtoto.
watoto?
yangu ni ya kuchunga kondoo. Kwa hivyo
Kuchunga watoto ama kuchunga kondoo?
Unachunga kondoo ukizikulanga na hii huyu na si wewe peke yake umekuwa ukikula wengi.
Kwa hivyo after hii case kuisha ni kumaanisha, hebu
Mimi ni mchungaji na ni mtu wa kuchunga watu wengi na
Mchungaji mgani?
Huyu mtoto hata ukiangalia.
sikiza juu
kuchunga kondoo.
Atadanganya.
sahi tutaweka mambo ya pasta kando, to deal na wewe juu sasa nimeona sasa wacha kwanza niweke wokovu kando, but napenda Mungu.
Sasa
Sasa juu nasikia kuna mwingine anaitwa Esther na ya huyu ishe, naye Esther akikuja ako na mimba yake.
kuna mimi ni mchungaji na ni mtu wa watu
Wewe ni ndume
Mchungaji
wengi,
ya
mgani?
na hata
kanisa, si ndio?
Mchungaji afanyangi hivyo.
wewe mimi ninajua wewe ndio bibi yangu kwa sababu hata tumefanya harusi
Hakuna cha
Usiniite sahi
na wewe. Kwa hivyo
bibi.
bibi yako,
hao
Hauwezi kuwa
ukienda
wengine ni wachungaji.
bibi yako na unalala na watu.
kumzalisha huko unajua hivyo.
Umelala na wasichana wengi sana. Huwezi sema hivyo. Mchungaji mgani?
Hata mwenye by the way unakaa unaonekana kazi yako ni kucheza unacheza.
Okay, madam, mami nikuulize swali.
Eh? Ni kucheza unacheza.
Nikuulize swali, mumeoana naye for how long?
Tuko na 16 years.
16 years.
Yeah.
Na mko na watoto.
Tuko na watoto.
Na mienendo ya huu bwana yako imekuwa gani? Hebu jaribu tu kutuambia juu.
Wacha nikwambie, mimi akinioa at that time hakuwa ameokoka. Lakini wenye tulikaa tulikuja tukamjua Mungu akaokoka, tulikuwa na watoto wawili na akaokoka.
Mungu.
Sasa kutoka hapo mimi siwezi hapo before aokoke hakuwa na mienendo nilishingi makesi, lakini wakati aliokoka na nikaona ni kweli amechange. Sasa ndio maana unaona nakasirika. Mimi nafikiria juu ni msichana wangu, ni mimi ni mama wa kiroho, anakuja ndio tuongee mambo ya church.
Mwonge.
Sasa naanza kusikiza nasikia kesi zingine, ila hali najua alichange.
Kwa sababu ni yeye amefanya hivi. Kama angekuwa hivi, si hadi hizi makesi hatungesikia. Na ni yeye anafanya hivi na si mimi peke yangu.
Sasa hebu amua ni mtoto utalea, ni kuoa utaoa, na church hata nitaambia nini leaders wa kanisa, wazee wa kanisa utole juu hata umeniaibisha mume wangu, hadi mimi mwenyewe umeniaibisha nikijua venye tuliwanga tunahudumu hiyo miaka yote kutoka ukubali Mungu na nikubali, tumeenda maneno vizuri.
Tuko karibu kusikia watu wengi wakikuja hapa. Kila mtu anafaa ajue wewe si pasta, wewe si pasta, na huwezi kuwa pasta.
How comes ulikuja ukachange?
Acha kunyamaza, ongea.
Ulikuja ukachange ya kwa nini?
Mimi ni
Kama ni kweli unajua
Hii ni aibu.
mchungaji na mimi ni mtu wa kuchungia wengi na mimi najua niko na bibi moja.
useme. Hakuna.
Ah, mchungaji
Kwa hivyo mimi
Hata
wa kondoo.
mchungaji ni mchungaji.
hatujasema, unajua huyu hata hebu ngoja nikuambie Pastor Jacob, huyu msichana hajasema ni bibi yako.
Kona kama wakumi.
Yes.
Sawa. Kitu amesema ni be responsible. Mtoto ni wako, bado unakataa. Huyu mtoto hata ukiangalia mapua yake inafanana na huyu mzee.
Na mbona unakana? Eh? Ulijifunga mzigo ukijua utaiwe. Alafu hata nikukumbushe, yote ambao uanga na unajua tu neno, yote uanga inafanyiwa kwa giza.
Ita happen kwa
One day one time inakuja kukuja kwa mwangaza. Sasa hebu niambie mwangu, nimeishi kukuheshimu, ulikuwa hapa unasoma neno, kumbe hata venye unasoma neno you're doing nothing.
Hebu kwanza hata ulize.
Anafikiria kutongoza wasichana tu.
Nothing. Hakuna kitu unafikiria.
Hakuna Bible anasema hapo.
Eh?
Kutongoza wasichana.
We mkiwa na yeye alikuwa anakuhubiria.
Ndio maana hata kwa nyumba utuliangi.
Hapana.
Anashindaga wapi?
Ukikuja unaniambia ati mko na fellowship, sijui mnaenda na Pastor Mboro sijui wapi.
Mimi nikitoka hapa mimi naendaga fellowship.
So you are just lying to me. Ulikuwa tu unanidanganya, si ndio? Hakuna place ati mnaenda kesha, mimi nibaki kesha ni ambali nakwambia oh mume wangu juu ni kweli, wewe and then mimi nibaki na watoto.
Ndio maana ananyamaza, kabla aongee ananyamaza.
So ulikuwa unajua, na ndio maana unashinda ya kujibu. Unajua nini? Unajua nini? Hii ni nyumba yangu na ni nyumba yako, si ndio? Lakini juu umenionyesha unajua vizuri, huyu mtoto hatalelewa hapa.
Huyu mtoto umekuja kuachiwa mtoto.
Huyu mtoto alelewi hapa.
So ujue what to do.
Mnaenda na yeye.
Kama hata utaenda na yeye nyumbani kwenyu, unaenda na yeye.
Umtafutie mahali ya kukaa.
Na.
Mimi.